Samil alim min ash-shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd. Jana tulimaliza kutaja Mwenyezi Mungu alivyokieleza kisa cha Mtume Musa, cha Mtume Ibrahim alayhi salam, la Mtume Adam alayhi salam, kama kilivyoelezwa kwenye Qur'an. Tukataja mambo 10, tukamalizia jana. Leo tukasema tutazungumza kuhusu alivyoumbwa Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adam kutokana na mchanga. Hii kila mtu anaelewa. Lakini mchanga huu haukuwa wa sehemu moja. Ilikuwa ni mchanga uliokusanywa sehemu zote za dunia. Ajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile sehemu mchanga uliochukuliwa. Hadithi ilipokewa na Imam Ahmad ibn Hanbal. Mtume anasema inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'i al-ard. Mwenyezi Mungu amemuumba Adam kutokana na mchanga uliokusanywa sehemu zote za ardhi. Fajaa banu Adam ala qadri al-ard, ndio kaona wanadamu wametofautiana kulingana na ule mchanga. Mtume anasema fajaa minhumul abyad, ukaona watu wengine ni weupe, wal ahmar, na watu wenye rangi nyekundu, wal aswad, na weusi, wa baina dhalik, na baina hizo rangi. Mimi sijamaliza hadithi, lakini hadithi Mtume asema ndio utakuta watu wengine ni wazuri, wengine ni wabaya na mfano wake. Kwa hivyo Adam mchanga wake ulikusanywa kutoka sehemu zote za ardhi. Riwaya zingine zinaonyesha kwamba aliyetuma kukusanya mchanga huu ni Jibril alayhi salam. Ndiyo Mwenyezi Mungu baada ya mchanga umefika akamuumba Adam. Adam mpaka kupulizwa roho ilichukua muda. Adam aliumbwa kulingana na stages fulani, tutazitaja stage 5 mpaka Adam akasimama akawa mwanadamu. Stage ya kwanza ilikuwa ni mchanga ule uliokusanywa kwenye sehemu zote za dunia. Ule mchanga ukachanganywa na maji. Ajua yeye Subhanahu wa Ta'ala alivyouchanganya, ajua yeye maji yatoka wapi, lakini bila shaka si maji ya ardhi. Mimi nilisema darasa za nyuma kuwa tukimaliza wingu wa saba kule juu kuna bahari, juu kuna bahari huko, si bahari peke yake, bali kuna river huko juu, kuna mto. Hadithi sahihi kwenye Imam Muslim, Mtume anasimulia kwamba kuna bahari, kuna na river huko baada ya wingu wa saba. Kwa hivyo mchanga ukachanganywa na maji. Stage ya pili, ule mchanga ukakaa kwa muda mrefu ukawa udongo. Ndio ile sema mintin, kwamba Adam ameumbwa na udongo. Ule udongo ukakaa kwa muda mrefu mpaka ukawe mweusi. Stage ya tatu, ule udongo ukawa mweusi, sio mweusi peke yake, bali ukabadilika ukawa matope meusi. Adam ndo anaumbwa hivi, yale matope yakawa matope meusi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Hijr aya 28, inni khaliqun basharan min salsal. Salsal ni ule udongo mweusi, min hama'in masnun, ndio akawa matope meusi. Stage ya nne, yale matope yakabadilika yakawa ni matope yaliyokuwa magumu, sio tena matope maji maji, matope magumu yameshikana. Stage ya tano, baada ya Mwenyezi Mungu ashamuumba Adam, ndio sasa Mwenyezi Mungu akapuliza roho kwa Mtume Adam. Mwenyezi Mungu anasema fa idha sawaituhu, Suratu Sad aya 71, nikisha kumuumba Adam kamili, ana miguu, ana mikono, ana macho, ana pua, ana matumbo, ana kila kitu. Wanafakhtu fihi min ruhi, Mwenyezi Mungu akapuliza roho. Ruhi haimaanishi roho ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, la. Roho yani hapa roho inamaanisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, yani kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akapuliza roho Allah Subhanahu. Faqa'u lahu sajidin, Mwenyezi Mungu akiwaambia malaika na Iblisi wamsujudie Adam. Lakini kabla Adam hajapulizwa, ameumbwa, ameshakamilika, mwanadamu kamili. Alikaa Adam kwa muda mrefu, miaka mingapi? Miaka 40. Kwa hesabu ya Mwenyezi Mungu, sio hesabu ya duniani. Dunia bado. Tusifikirie miaka 40 ya duniani, miaka 40 ya mbinguni. Sababu Adam yuko mbinguni sasa. Miaka 40 Adam amekaa bila roho, lakini ashakamilika, bado roho tu kupulizwa. Malaika wakawa wanapita wanamuona Adam ameumbwa, hana roho, wakawa wanagonga ule udongo, yale matope yale, ndio Adam anaumbwa huyu. Wakawa wanagonga, wakigonga wanahisi kwamba ni kama kuna vacuum ndani yake, na ndivyo alivyokuwa Adam mpaka Adam alipopulizwa roho akasimama. Ile roho ilipopulizwa ilikuwa inaingia kwa Adam polepole, vidole vinaanza kufanya kazi, miguu inaanza kufanya kazi, macho yanaanza kufunguka. Roho ilipofika kwenye pua sasa, Adam akachemua. Alipochemua Adam akasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sababu Adam hapa hajajua chochote, hajafundishwa, lakini alipochemua Adam akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akamwambia yarhamukallah. Hadithi pokewa na Imam Bukhari, ila Imam Ibn Hibban, Imam Muslim, kumpokea Anas ibn Malik. Tayeb, hapa kuna hadithi ya Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal kumpokea Abu Darda. Mtume anasema khalaqa Allahu Adama hina khalaqahu, Adam alipoumbwa ashakamilika, Mwenyezi Mungu alimpiga kwenye bega lake la kulia, ikatoka kwenye bega lake vitu vyeupe kama miale ya jua sasa, kama rays za jua nyingi nyeupe zikaanguka chini, na akapigwa na Mwenyezi Mungu upande wake wa kushoto, zikatoka cheche za moto nyingi zikaanguka chini. Mwenyezi Mungu akasema faqala lilladhi fi yaminihi, zile ni roho sasa za Adam, roho za wanadamu zilipoanguka, zilipotoka kwenye bega la kulia la Adam, Mwenyezi Mungu akamwambia ila aljanna wala ubali, hawa ni watu wa peponi na mimi hata sijali. Yani maana yake Mwenyezi Mungu hajali hata amali zao, sababu wale watakuwa wamefanya amali njema ndio waingie peponi. Mwenyezi Mungu asema hawa ni watu peponi na mimi hata sina haja ya amali zao. Na wakala lilladhi fi katfihi al-yusra ila an-nar wala ubali, hawa ni watu wa motoni wala mimi sitaki kujua madhambi yao. Yani wale waliomuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakupata madhara kutokana na makosa yao. Na wale ambao kwamba ni viumbe kutokana na kizazi cha Adam watakwenda peponi, wale vile vile Mwenyezi Mungu hana haja ya amali zao, kwa sababu ufalme wa Mwenyezi Mungu uko kabla hajaumbwa Adam, na kila kitu kitaondoka, atabaki Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kullu shay'in halikun illa wajha, dunia itaondoka, atabaki Mwenyezi Mungu. Hii swala, hii tarawih, hii saumu, hii haji, hii umra, Mwenyezi Mungu hapati faida kwenye ufalme wake, tunajifanyia sisi wenyewe tu. Kwenye Bukhari Mtume anasema khalaqa Allahu Adam, Mwenyezi Mungu alimuumba Adam, wa tuluhu 60 dhira'an, dhiraa 60. Hii ndio dhiraa, hii ndio dhiraa, dhiraa 60, yani takriban 20 meters urefu wa Adam kutoka hapa mpaka Jambushi, urefu tu, ama Notre Dame hapa shuleni. 60 dhira'an Adam alayhi salam. Thumma qala, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam ameshasimama, idhhab fasallim ala ulaika nafar min almalaika, nenda ukawasalimia wale malaika waliokaa pale, kundi la malaika, enda wasalimie. Fasma madha yuhayunak, utasikia watakujibu vipi. Fa innaha tahiyatuk, hayo ndio atakuwa maamkuzi yako, wa tahiyatu dhurriyatik, na vizazi vyako vitamkuwa na hivyo. Faqal Ibrahim, Adam akaenda akawasalimia wale malaika akawaambia assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Faqal, wale malaika wakamrudishia Adam akisema assalamu alaika wa rahmatullah, amani iwe juu yake, wakaongeza wa rahma. Mtume asema fazaduhu wa rahmatullah, Wakamuongezea wa rahmatullah. Sisi tumetaja kwamba alikuwa situna dhiraan urefu. Je, upana wa Adam? Imam Ahmad bin Hanbal anasema upana wa Adam ulikuwa 7 dhiraa, dhiraa 7 tu. Dhiraa 7 kutoka hapa mpaka pale kwenye ile pila. Lakini urefu Adam alikuwa mrefu sana. Hadithi nyingine za Mtume zinasema kwamba Adam alayhi salam vizazi vitakuwa vikipungua urefu. Na urefu huu kwa kizazi cha Adam, wale watu wa mwanzo waliozaliwa Adam na watoto wake Shith. Tutataja watoto wa Adam. Mmoja katika watoto wake waliozaliwa mwanzo mwanzo anaitwa Shith. Kabila na Habili alikuja baadaye. Shith alikuwa sio situna dhiraa kama Adam. Na vizazi vinaokuja vikawa vinapungua haraka ule urefu na upana, ndio sisi tukawa tukabaki hivi vile tulivyo sasa. Urefu wetu unafanana fanana. Kesho utakuja kueleza zaidi baada ya kuumbwa Adam ni nini ilitokea. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.